Dada yangu, unajua kwa nini unaharibu mahusiano mara kwa mara? Naomba unisikilize kidogo. Niulize swali. Hivi wakati unaacha moyo wako na kufanyia maamuzi, akili yako huwa inakuwa wapi? Ukweli ni kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya jinsi unavyojisikia hasa wakati wa migogoro au wakati mambo hayajaenda vizuri kwenye mahusiano yako na jinsi jambo lilivyo kiuhalisia. Hakikisha wakati unafanya maamuzi ambayo yatahusu au yataathiri mahusiano yako, yasiwe maamuzi yanayotokana na hisia zako za hasira, kwa sababu kuna muda hasira zako ndio zinakufanya uharibu mahusiano mara kwa mara. Unapofanya maamuzi yatakayoathiri mahusiano yako kwa kutumia hisia au hizo hasira zako, hayo yatakuharibia hata mahusiano ambayo uliyajenga kwa muda mrefu. Hasira zako zitakupotezea hata yule mtu sahihi ambao ulipaswa kuwa naye, ila kwa sababu ya hasira. Chagua kutumia busara kuliko hisia. Chagua kutumia akili kuliko pale unapojihisi kwamba nina hasira na ninahitaji kufanya maamuzi haraka iwezekanavyo. Tafadhali pumzika, tulia, fikiria. Kisha njoo na uamuzi wenye akili, uamuzi unaotokana na akili, ili baadaye usijutie, kwa sababu hisia zitaisha, lakini maamuzi yako yatadumu siku zote. Naomba niambie hapo kwenye komenti, wale ambao leo watajifunza kuanza kutumia hisia, kuanza kutumia akili kuliko hisia, niandikie hapo kwenye komenti tuone ambao wameanza kujifunza leo.